Unaona watu kutoka nje ya nchi wanafunguliwa bila kujali umbali, bila kuzuiliwa na umbali.
Here we see people from outside the country are delivered without caring distance, without the distance.
Umbali hauwezi kukuzuia kupokea uponyaji.
Distance cannot stop you to receive healing.
Umbali haukuzuii kupokea muujiza wako.
Distance is not stopping you to receive your miracle.
Hapa ni nchi nyingine, watu wanafunguliwa sawa sawa na hapa Tanzania, sawa sawa na hapa Tanzania, na wewe unafunguliwa pale ulipo, sawa sawa na hapa Dar es Salaam.
Here is in a different country. People are delivered like the way it is here in Tanzania. Like the way it is here in Tanzania. And you are delivered where you are. Like the way it is here in Dar es Salaam.
Kila mmoja unafunguliwa.
Everyone, you are delivered.
Inua imani yako tu kwamba leo nafunguliwa, leo lazima nafunguliwa, leo lazima kesi imeisha.
Lift up your faith that today I am delivered. Today I must be delivered. Today the case is finished.
Tamka
Speak.
In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaweza ukaona watu wanafunguliwa.
You can see people are delivered.
In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina lenye uweza la Yesu. Loose. Loose. Loose.
Kila mahali, kila mahali, chochote kibaya kinatoka, chochote kibaya kinatoka.
Everywhere. Everywhere. Any evil thing is coming out. Any evil is coming out.
Inueni mikono juu, sema kila pando la giza
Lift your hand and say, every plant of darkness is destroyed in the name of Jesus.
limeharibiwa kwa jina la Yesu. Nimepokea uponyaji, nimepokea muujiza, nimepokea uzima, nimepokea afya, nimefunguliwa, nyota yangu imefunguliwa, jina langu limefunguliwa.
I've received healing. I've received a miracle. I've received life. I've received health. I am delivered. My star is delivered. My name is delivered.
Sema naikomboa sauti yangu iliyokuwa imeibiwa ili kutumika na watu wengine.
I redeem my voice, which was stolen to be used with other people.
Sauti yangu yote nairudisha leo, sura yangu nairudisha leo.
My whole voice, I return it today. My face, I return it today.
Tangaza sauti yako na sura yako irudi.
Declare your face and your voice to return.
Vunja kila anayetumia sauti yako, muhukumu kila anayetumia sauti yako, na anayetumia jina lako, anayetumia nyota yako,
Break whoever is using your voice. Judge whoever is using your voice. And whoever is using your name. Whoever is using your star.
anayetumia sura yako kuchukua maisha yako, mshushie hukumu ya mauti kwamba lazima akutumikie mpaka mwisho.
Whoever is using your face to take your life. Drop the judgment of death that has to save you to the end.
Asipokutumikia anakufa.
If they won't save you, they will die.
Tamka. Inua mikono miwili juu. Chukua karatasi iliyo chini yako.
Take the paper that is under you.
Chukua mafuta ya upako, inua juu.
Take anointing oil and lift it up.
Inua juu.
Lift it up.
Baba, kwa jina la Yesu, imeandikwa katika Isaya kwamba siku hiyo itakuwa mzigo wake utaondoka begani mwako, begani mwetu, begani mwa watu wako, na nira yake itaondoka shingoni mwetu, shingoni mwa watu wako, nayo nira itaharibiwa
Father, in the name of Jesus, it is written in Isaiah that it shall be, his burden will be lifted out of your shoulders, in our shoulders, and the shoulders of your people. And his yoke will be lifted out of our, and the yoke in the neck of your people. And the yoke will be destroyed because of the anointing oil.
kwa sababu ya kutiwa mafuta ya upako, kwa sababu ya mafuta zako.
I leave this oil upon before you.
Baba, nayaweka wakfu yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
Father, I consecrate them to be used with your power as a point of contact.
Mafuta, pokea upako, upako wa ishara na miujiza, upako wa kuharibu kila uchawi, upako wa kuharibu kila uganga, upako wa kuharibu kila ushirikina, upako wa kuharibu kila giza, upako wa kuharibu kila uganga, upako wa kuharibu kila uchawi, upako wa kuharibu kila laana, upako wa kuharibu kila kesi, wa kufuta kila kesi, na kila watu wa giza wahukumiwe kwa jina la Yesu Kristo, waharibiwe na nira zao ziharibiwe, na kila kazi zao ziharibiwe, na nguvu zao zote ziharibiwe.
Oil receive anointing. Anointing of signs and miracles. Anointing of destroying witchcraft. Anointing of destroying witchcraft. Anointing of destroying sorcery. Anointing of destroying any darkness. Anointing of destroying any witchcraft. Anointing of destroying any witchcraft. Anointing of destroying any curse. Anointing of destroying any case. And the rest of the cases. And every people of darkness to be judged. In the name of Jesus Christ. To be destroyed. And their souls to be destroyed. And all their works to be destroyed. And all their powers to be destroyed.
Watu wa giza, watu wa giza, mataifa, kazi zao zote ziharibiwe, na watu wa Mungu wafunguliwe, nyota zao zirudi, na kila kesi imefutwa, haipo tena.
The people of darkness. The people of darkness. The Gentiles. May all their works be destroyed. The people of God to be delivered. May the stars be done. And all the cases are finished. It's no longer there.
Mafuta, pokea upako wa kufuta kila kesi.
All receive anointing of erasing all the case.
Chukua mafuta hayo, mwagia kidogo kwenye mkono,
Take the oil and pour it in your hand.
mwagia kwenye mkono wa mafuta, alafu chukua hiyo karatasi,
Pour it in your hand.
Then take the paper.
Kila ulipoandika hayo maneno, futa na mafuta upako.
Anyway, you wrote the words, erase it with the anointing oil.
Maneno ya kesi sio pale juu, imekwisha.
The words of case, not on top of it, it is finished.
Kwenye maneno yote ya kesi ishe. Futa, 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 futa.
And the words of the case is finished. Erase it, erase it, erase it, erase it, erase it.
Tangaza, nimefuta hizi kesi zote.
Declare, I've erased these cases.
Nimewahukumu wote walikuwa wamenihukumu na kunishtaki
I've judged all those who were judging me and they condemned me.
juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu.
Upon my life, upon my marriage.
Hii kesi imeisha, hii kesi imeisha.
This case is finished. This case is finished.
Tamka, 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 tamka
Speak, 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 speak.
katika jina.
In the name.
Inua juu hilo karatasi sasa na utaitika amen kwa sauti.
Lift up the paper and you'll say amen. Loud.
Inua juu ukinitazama, ukiwa karatasi yako kwa imani.
While lifting up your paper by faith.
Na wewe unayetazama kwenye mitandao, inua juu.
You and radio lift it up.
Kwa jina la Yesu
The name of Jesus.
natamka kesi yako ya magonjwa yote imekwisha.
I declare your case of disease, all of it is finished.
Natamka imekwisha, na waliocheza nayo wamehukumiwa tayari.
I declare it's finished, and those who play with you are judged.
Huo ugonjwa umehukumiwa tayari.
That disease is judged already.
Hayo madeni yamehukumiwa tayari, hiyo kesi imekwisha.
Those dates are already,
Na walinzi waliokuwa wanalinda usifanikiwe wameanguka tayari.
and the guards which are protecting, they are fallen already.
Natamka kesi yako imekwisha.
I declare your case is finished.
Kesi ya laana imekwisha.
The case of curse is finished.
Kesi ya magonjwa imekwisha.
The case of disease is finished.
Kesi yoyote ya uvimbe imekwisha.
Any case of tumor is finished.
Kesi yako yote ya madeni imekwisha.
Any case of death is finished.
Inua juu karatasi yako.
Lift up your paper.
Natamka kwa jina la Yesu,
I declare in the name of Jesus.
kesi ya kutokufanikiwa kibiashara imekwisha.
The case of not prospering in business is finished.
Kesi ya kutokufanikiwa kiuchumi imekwisha.
The case of not prospering in economy is finished.
Kesi ya kutokuinuka imekwisha.
The case of not raising is finished.
Kesi ya maisha yako kuinamishwa imekwisha.
The case of your life to be bent is finished.
Kesi yako ya ndoa imekwisha.
Your case of marriage is finished.
Kesi ya kutokupandishwa vyeo imekwisha.
The case of not being promoted is finished.
Kesi yoyote ya kutokupata cheo imekwisha.
Any case of not having a title is finished.
Kesi ya biashara zako kutokufanikiwa imekwisha.
Case of your business not prospering is finished.
Kuanzia sasa utafanikiwa.
From now you will prosper.
Kuanzia dakika hii umepona magonjwa ya mwili wako wote.
From this minute you are healed all of your diseases.
Umepona kila aina ya ugonjwa uliokuwa nao.
You are healed from all the diseases that you had.
Umeponywa kila aina ya udhaifu uliokuwa nao.
You are healed from all the weaknesses and infirmities that you had.
Umefunguliwa kutoka kwenye udhaifu wa kila aina.
You are delivered from all the weaknesses, all the infirmities and weaknesses that you had.
Natamka kesi yako imekwisha.
I declare your case is finished.
Kesi ya kutokuolewa au kuoa imekwisha.
The case of not marrying or being given to marry is finished.
Kesi ya watoto wako kutokusoma imekwisha.
The case of your children not to study is finished.
Kesi ya watoto wako kushindwa masomo imekwisha.
The case of your children to fail in school is finished.
Kesi ya watoto wako kuharibiwa shuleni imekwisha.
The case of your children to be destroyed at school is finished.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema kwa jina la Yesu,
Say in the name of Jesus,
kesi imekwisha
this case is finished.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Funika macho na uinue karatasi juu.
Close your eyes and lift up your paper.
Nitatamka na wewe uitike amen kwa nguvu.
When I speak, you declare amen loud.
Inua juu.
Lift it up.
Ninakutamkia kama mtume niliyetumwa na kama mtumishi wa Mungu.
I declare as an apostle is sent and as a servant of God.
Hauna kesi ya magonjwa tena.
You have no case of diseases anymore.
Kila aliyekuhukumu wewe kuumwa amekwisha na ameanguka.
Whoever condemned you and judged you to diseases, are fallen and dead.
Hiyo kesi imekufa pamoja na walioituma.
That case is dead together with those who have sent it.
Na kuanzia leo kila kilichoibiwa kwako kimerudishwa mara 100.
From today, whichever was stolen to you is restored back 100%.
Hiyo kesi imeisha katika jina la Yesu.
That case is finished in the name of Jesus.
Kesi ya madeni juu yako imekwisha,
The case of diseases upon you is finished.
na kila waliokuhukumu wamehukumiwa tayari,
And whoever judged you is already judged.
na wewe umefunguliwa tayari.
And you are already delivered.
Kuanzia leo hautakopa, utakopesha.
From today you won't borrow, you will lend.
Madeni yamekwisha katika maisha yako.
Debts are finished in your life.
Kila madeni utayamaliza kirahisi sana.
All the debts you finish them simply.
Kila deni utalimaliza kirahisi sana.
Any debt you finish it simply.
Madeni yako chini ya nyayo zako,
Debts are below your souls.
hayako juu yako tena.
They are not above you or upon you again.
Ninatamka kila kiumbe angani
I speak. Every creature on air that was placed to judge you or to follow you up, any creature of darkness, anything of darkness, whether it's in the ground, which was written or was placed to judge you, or into waters, I speak and declare that it's dead in the name of Jesus.
kilichosimamishwa kukuhukumu au kukufuatilia, kila kiumbe cha giza, kila kitu cha giza ardhini kilichoandikwa au kuwekwa kukuhukumu au kwenye maji, ninatamka kimekufa katika jina la Yesu. Kimefutwa katika jina la Yesu.
It's erased in the name of Jesus Christ.
Kimefutwa katika jina la Yesu.
It is erased in the name of Jesus Christ.
Kuanzia sasa utafanikiwa usiku na mchana.
From now you'll prosper day and night.
Kila atakayekuja kukuloga ataanguka mbele yako.
Whoever will come to bewitch you will fail before you.
Kila atakayekuja kuloga familia yako ataanguka mbele ya macho yako,
Whoever will come to bewitch your family will fail before you.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Kila madhabahu ya waganga imeangushwa na imeharibiwa.
All the altars of witches is casted down and is destroyed.
Kuanzia sasa utafanikiwa kirahisi.
From now you prosper simply.
Kila aliyekuhukumu kwa alama ya toa ninamfuta yeye.
Whoever judge you with the sign of minus, I erase them.
Ninaweka alama ya ongezeka katika maisha yako.
I put the mark of increase in your life.
Alama ya gawanya naifuta pamoja na yeye aliyekuwekea.
Sign of division and subtraction, I erase it.
Naweka alama ya kuzidishwa katika maisha yako.
I put the mark of multiplication in your life.
Utaongezeka na kuzidishwa kiuchumi.
You will increase and you will multiply in the economy.
Utaongezeka na kuzidishwa kiroho.
You will increase and multiply in spirit.
Utaongezeka na kuzidishwa kiuchumi na kiafya, kifamilia.
You will increase and multiply in health and economy, in family.
Hukumu iliyopitishwa kwamba usizae imefutwa.
The judgment that was released that you shall not give birth is erased.
Kuanzia sasa utazaa watoto wa kike na wa kiume.
From this moment, you will give birth to male and female children.
Utazaa watoto wa kike na wa kiume
You will give birth to male and female children.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Jesus. Pokea kibali, pokea baraka, pokea nuru, pokea kufanikiwa kwa jina.
Receive favor. Receive blessing. Receive light. Receive prosperity. In the name.
Inua mikono juu.
Raise up your hands.
Umebarikiwa, umeinuliwa.
You are blessed. You are lifted.
Nyota yako itang'aa juu ya maisha yako.
Your star will shine upon your life.
Utastawi na kufanikiwa.
You thrive and you prosper.
Hizo kesi hazipo tena, hautaziona tena.
And no longer those cases, you will never see them ever again.
Endelea mbele kwenye maisha yako na kufanikiwa kila eneo.
Continue and progress forward, you prosper.
Endelea mbele katika kumcha Bwana na kumcha Mungu aliye hai
Progress in worshiping and fearing the living God.
na kumwabudu yeye peke yake, na kumwabudu yeye peke yake, na kumwabudu yeye peke yake, na kumwabudu Mungu peke yake, na kumwabudu Mungu peke yake kwenye maisha yako.
And worship Him alone. And worship Him alone. And worship Him alone. And worship God alone. And worship God alone.
Kwa neema yako nisaidie, nitakuabudu wewe pekee,
By your grace, help me. I will worship you alone.
nitakusujudia wewe pekee.
I'll bow to you alone.
Ninainua mikono yangu, Mungu.
The Lord is God.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.